BMG, pamoja daima.
Awali ya yote tunapenda kuwashukuru sana na tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya katika nchi yetu kuhakikisha kwamba mnafikisha habari katika jamii yetu. Lifuatalo ni tamko kwa umma, vyombo vya habari na wadau mbalimbali wa maendeleo kulaani kitendo cha kikatili alichofanyiwa binti Salome Zakaria, mfanyakazi wa nyumbani, kupelekea kifo chake huko mkoani Arusha. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2020 hapa katika ofisi za Wotesawa Capri Point. Ndugu waandishi wa habari, shirika la Wotesawa ambalo pamoja na mengine na watetezi wengine tulioko hapa tunatetea haki tukiwa watetezi wakubwa wa haki za mfanyakazi wa nyumbani. Tunapenda kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu na tunawapongeza kwa kazi nzuri katika kufikisha taarifa muhimu kwa jamii. Ndugu waandishi wa habari, lengo la tamko hili kwa umma kupitia kwenu ni kukemea kitendo cha kikatili cha kinyama alichotendewa mfanyakazi wa nyumbani binti Salome Zakaria mwenye umri wa miaka 17 na kusababisha kifo chake. Ukatili huu aliofanyiwa na mwajiri wake ajulikanaye kwa jina la Mkami Shilima, na taarifa hizi tumezipokea kwa masikitiko makubwa. Mioyo yetu na dua zetu ni kwa familia ya marehemu na Watanzania wote walioguswa kwa namna moja au nyingine na msiba huu. Hivi karibuni vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii vimeripoti taarifa ya kusikitisha na ya kuhuzunisha ya kifo cha Salome Zakaria anayedaiwa kuuawa kikatili na mwajiri wake huko jijini Arusha, na hapa nchini na nukuu: mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Mkami Shilima, mkazi wa Ilikiulei, Arusha, anadaiwa kumuua mfanyakazi wake wa ndani Salome Zakaria kwa kumpiga fimbo akimtuhumu kuiba shilingi za Kitanzania 50,000. Mwanamke huyu ambaye mpaka sasa anashikiliwa na polisi na jeshi la polisi mkoani Arusha anadaiwa kutenda tukio la kumpiga kwa fimbo binti huyo siku ya Alhamisi wiki iliyopita, na baadaye alimfungia katika chumba kimoja nyumbani kwake kwa muda wa siku 2 bila kumpatia chakula wala maji ya kunywa. Mtoto alizidiwa baada ya hizo siku 2 na kukimbizwa hospitali, na huko ndipo mauti ilipomkuta. Tafiti mbalimbali za hapa nchini zinaonyesha kuwa wafanyakazi wa nyumbani ni moja ya kundi la wafanyakazi wasiotambuliwa katika mifumo rasmi ya ajira au taasisi za kazi nchini, na hivyo kupelekea kazi hii kuwa ya manyanyaso, mateso na kudharauliwa na waajiri pamoja na sehemu kubwa ya jamii inayowazunguka. Hali hii inatokea bila kujali umuhimu mkubwa wa majukumu yao katika familia wanazozihudumu. Ni dhahiri kwamba wasichana wengi wa Kitanzania hususan vijijini wamekuwa wakifanya kazi za nyumbani katika maeneo mbalimbali nchini, hasa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma na kwingineko, ambako kazi zao ni pamoja na kulea watoto wa waajiri wao, jukumu ambalo ni kubwa na ni nyeti sana. Aidha, imebainika kuwa wafanyakazi wa nyumbani walio chini ya umri wa miaka 18 ambao huenda wakawa ndio wengi sana katika ajira hii, wako katika hatari kubwa zaidi ya kunyanyaswa na ukatili kwa sababu ya uwezo wao mdogo katika kufanya maamuzi pindi wanapotendewa vitendo vya ukatili na waajiri wao, na hivyo wanahitaji ulinzi maalum ili kuwanusuru na hali hiyo. Aidha, wafanyakazi hao hutumikishwa majumbani pasipo kuzingatia matakwa ya kisheria, hasa sheria ya ajira ya 2004 pamoja na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, shirika la Wotesawa kuanzia 2014 mpaka 19 tumepokea mashauri ya wafanyakazi wa nyumbani 660, wasichana wakiwa ni 534 na wavulana 36, ambao walipitia aina mbalimbali za ukatili na unyanyasaji. Mengi ya mashauri hayo ni madai ya kutolipwa mishahara yao, kupigwa, kudhalilishwa na unyanyasaji wa kingono. Idadi hii ni kiashiria tosha Kuwa kuna ukiukwaji au uvunjifu mkubwa wa haki za wafanyakazi wa nyumbani unaoendelea katika jamii zetu. Ni wakati mwafaka sasa kuungana na kupaza sauti ya kundi hili. Tunaishukuru serikali na vyombo vyote vinavyohusika kwa hatua mbalimbali zimekwisha kuchukuliwa mpaka sasa katika kushughulikia suala hili la marehemu mtoto Salome. Hatua tulizosikia katika vyombo vya habari ni pamoja na kuhakikisha mtuhumiwa ameshakamatwa ili taratibu za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Ni imani yetu kuwa mahakama itatenda kazi yake vema na hatimaye haki kutendeka. Aidha, tunawashukuru vyombo vya habari na wanajamii walioshirikiana na wanaoendelea kushirikiana na serikali pamoja na familia ya marehemu katika kuhakikisha kuwa haki inatendeka. Nasi tunaahidi kushirikiana kikamilifu tukishirikiana na wadau wengine kutokomeza ukatili na unyanyasaji wa wafanyakazi wa nyumbani. Wito wetu kwa pamoja, tunalaani na kukemea vikali kitendo hiki cha kikatili kilichofanywa na mama huyu hadi kufikia kukatisha uhai wa mtoto Salome. Hivyo basi, tunaziomba mamlaka husika kuhakikisha haki na stahiki zake zote za msingi alizozikosa marehemu kipindi cha uhai wake zinapatikana na kuwafikia familia yake.
Kutokana na kukithiri kwa ukiukaji wa haki za wafanyakazi wa nyumbani katika nchi yetu, tunaomba serikali iridhie mkataba namba 189 wa Shirika la Kazi la Kimataifa kuhusu kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani ili kuwawezesha kuwa katika mazingira salama ya kazi. Tunaomba wananchi wote kwa ujumla tuungane kupaza sauti kuhusu ukiukaji mkubwa wa haki za wafanyakazi wa manyumbani hapa nchini na kutoa taarifa kwa vyombo husika kwa wakati pale ambapo tunaona tukio la kikatili au unyanyasaji dhidi ya wafanyakazi wa nyumbani. Kwa wazazi na walezi, tunawasihi wasimamie misingi ya malezi ya kuhakikisha watoto wanarithishwa elimu na sio kazi za nyumbani katika umri mdogo. Na kama ikitokea binti kaajiriwa, wafuatilie na kujua mienendo ya ajira kwa mtoto wao. Kwa waajiri na wafanyakazi, kwa waajiri wote wa wafanyakazi wa nyumbani, watambue kwamba wafanyakazi wa nyumbani wana haki kama wafanyakazi wengine. Hivyo wahakikishe wanazingatia misingi ya sheria wanapoajiri wafanyakazi wa nyumbani, ikiwa ni pamoja na kuingia mikataba ya maandishi na wafanyakazi wao na kuwalipa mishahara inayozingatia kima cha chini kilichowekwa kisheria, kuwalipa mishahara yao kwa wakati na kuwapa mapumziko ya likizo.
Kupitia serikali na vyombo vyake, kitendo hiki kiwe fundisho kwa waajiri wote wanaowatesa wafanyakazi wao wa nyumbani. Sheria kali ichukuliwe dhidi ya mhalifu na hivyo iwe funzo kwa watu kuacha kabisa kutenda ukatili kwa wafanyakazi wa nyumbani, kwani hao ni watoto na wanahitaji upendo, kulindwa na kuthaminiwa. Chanzo cha kipato cha familia zao kuwa duni, kukosa elimu, isiwe chanzo cha malipo ya matusi, masimango, mateso na hadi kifo, kwani kazi ya nyumbani ni kazi na ni ya muhimu mno endapo itapewa thamani yake stahiki. Serikali ihakikishe kila mtoto anapata elimu hadi kidato cha 4, kwani pamoja na jitihada za elimu bure bado kuna wimbi kubwa la watoto wa kike kusafirishwa kiharamu kuja mjini kufanyishwa kazi za nyumbani. Tumeshuhudia watoto wenye umri mdogo kabisa ikiwemo miaka 10 wakifanyishwa kazi za nyumbani. Serikali ihakikishe kuwa mamlaka zake na nyingine ikiwa ni pamoja na maafisa wa kazi, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, vyama vya wafanyakazi wa majumbani, kamati za masuala ya kijinsia, viongozi wa serikali za mitaa na kadhalika, wanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi katika kulinda na kutetea haki za watoto na hasa wafanyakazi wa majumbani. Tunaomba wanahabari na wadau mbalimbali kutoka taasisi binafsi na za serikali kuendelea kuhabarisha na kutoa elimu kwa jamii juu ya haki za wafanyakazi wa nyumbani Ili kuwawezesha kufanya kazi katika mazingira rafiki na salama.
Wote Sawa tukishirikiana na wadau wa haki za binadamu hususan wafanyakazi wa nyumbani, tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mkubwa. Kwa pamoja tunaungana katika kulaani na kukemea vitendo vyote vya kikatili na unyanyasaji ambavyo vimekuwa vikifanywa na waajiri au ndugu wa karibu kwa wafanyakazi wa nyumbani. Hivyo kwa pamoja tuvunje ukimya, tupaze sauti kutetea haki ya mfanyakazi wa nyumbani. Asante sana. Mfanyakazi wa nyumbani akiwa salama, familia itakuwa salama. Asanteni.
BMG pamoja daima.